Na Eric Otiko. Mimi mambo na Momanyi sijui, hata sijui hiyo nitaongea aje. Mimi naenda kwa mada yangu direct na mambo na Gema. Kwenda kwa mkutano yenye itapatikana hapo Kenol.
Chap chap.
Sijui Kenya tunaelekea wapi? Na hata ndiyo imefanya Mzee Raila Amolo Odinga amefika hapa. Tunataka kusikia hii mambo na Mount Kenya na chenye watasema huko itakuwa inakuhusu nini? Kama itakuwa maono mzuri kwa Kenya tutapokea, lakini sikue juu Raila alileta amani Kenya, wakuje waende waongelee Raila alichafua serikali. Mimi nikisema pande yangu, hata wakiongelea Raila alichafua serikali ikafanya hivyo, mimi bado nitasimama tu na huyu Raila Amolo Odinga juu tulikuja na tumeishi mpaka leo saa hii, sikujua kitu inaitwa Gen Z. Raila kapoa mambo mingi sana, mambo ya kuuana sijui nini nini. Raila akakuja na mambo yake akapoa. So mimi chenye nitaongea mambo na kwenda Mount Kenya, hiyo Kenol, please wa Kenya tukae very careful. Kama maono yao itakuwa mzuri, hata sisi tutashukuru. I think hiyo tu ndio maono yangu.
Asante sana.
Utamjua habari ya hii.
Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa, nikianzia na mambo ya Kenya Revenue Authority, KRA in short, ama Kenya Revenue Authority. Nasema hivi, kusema tu kweli, mahali Kenya tumefika, wanasemanga the main source of government is tax, lakini wanakamua wa Kenya sana, wanakamua wa Kenya sana, wanakamua mama mboga, wanakamua bodaboda, wanakamua sisi watu kwa muhindi. Unavaa kiatu moja from January to December, hata kunyoa huwezi. Pesa Lilian ndiye anaenda naye na nani na huyo Ria anaitwa nani? Abdul. Mimi sijawahi ona Ria muizi, sijawahi ona kwa maisha yangu. Oria ndiye wale wanakulanga jasho yao, lakini huyo Abdunur ama nani Abdunur ni mwizi.
Lakini huyu ni mwizi, mwizi
Eyawa.
Kwani utatoka tu huko Northeastern ukuje mpaka hapa Nairobi, unakuja out of something million, wewe unaibia wa Kenya.
kuibia Wakenya.
Kusema tu kweli, hiyo ndio the reason why hata ujaribu na kahawa pesa uoni. Wameshikana Lucy Ng'ang'a. Sasa je, Lucy Ng'ang'a ni mama aina gani?
Anu group yako hapa.
Yeye pia anaharibu jina ya wa Terere.
Anu group yako hapa.
Wewe tulia baba, tulia. Nasema hivi, for example, mimi mahali nafanya kazi, unapata kama ukifanya kazi na week unakatwa 400. Tena next week unakatwa 400. Tena ile wiki inakatwa 400. Unapata in a month iko na wiki ngapi? Nne.
Nne.
Times 400, hiyo ni pesa ngapi wanakata? Hiyo ni pesa wakikata yote inaendea Aden Nur na Lilian. Aden Mohamed na Lilian.
Waligola.
Ndio nataka nijue Ruto, kama huyo mama ndiye anajua kuhesabu pesa peke yake, hata mimi naweza fanya hiyo kazi.
Lilian Alegola, huyo mama tutampeleka kule Guinea, yule mwanaume,
Hiyo kazi to huyo mama hapo, huyo Lilian.
na tumpeleke Guinea,
Huyo Lilian nilikuwa najua ni Jaluo, lakini huyo mama ako na macho mbaya.
Eyawa. Eyawa.
Wakenya wanaumia.
tutampeleka Guinea apigwe.
Unapata hata mama saa hii alikuwa nauza kama ni omena, saa hii omena kuna, saa hii sukuma kuna, cabbage kuna,
Omena, sukuma, nyanya,
Peanut.
pesa zote zinaendanga pale.
Lilian
Na kitu mbaya hapo kwa Kenya Revenue Authority, hapo mahali tax kwa ofisi yao hakuna mtu amekonda.
wote wamenona.
Eyawa.
Kwa hiyo ofisi hakuna mtu amekonda.
Na wanaongea kilugha hao wenyewe.
Eyawa.
Wanaenda chuo kwa watoto wa shule. Unapata Lilian akienda, akirudi Abdunur anaenda. Lilian akitoka, huyo mwingine anaingia. Hata ukienda hapo wawezi hata kushughulika na wewe. Gazeti ndio wanaangalia hivi anti-clockwise.
Yeah.
Bwana, time imefika, wale wazee wako pale watolewe.
Waende nyumbani.
Wazege.
Abdi Nur amesanya pesa for karibu 30 years. Endi uangalie huyu jamaa vile development ako nayo.
Aende nyumbani. Abdulur tumbo kubwa.
Akitoka hapo utasikia anataka governor huko Mandera.
Lazima. Juu pesa iko nayo.
Hizo ndiye vita tutaki. Commissioner toa wa watu. Kama ni hivyo by Monday ama Tuesday, bwana hata Monday ni mbali.
Commission.
Ama Sunday. Tuende Sunday watukae kwa
Sunday wafungui maofisi.
hiyo siku wafungue, tunaenda kutoa ng'oa picha yao. Akikuja anapata kama picha yake kuna kwa ofisi.
Ndio Monday tuwaende.
Juu tuko na authority ya kwenda pale. Mimi nalipa tax.
Ni ukweli.
Mimi nakatwa.
Kweli.
Ukienda kununua cabbage umelipa tax.
Ni ukweli.
Ukilipa school umelipa tax.
Kweli.
Pesa zote zinaendea Abdul Nur.
Hata wewe kwa muhindi uko na kiatu moja juu ya Lilian.
Juu ya Lilian. Hatuwezi kuwa na maisha mzuri. Kila saa bwana, kuna kitu mbaya kama mtu anakukata tax na huoni pesa.
Ni ukweli. You
Bwana, lazima tusaidie Kenya.
are wise man.
Kwanza Wahindi ndio dangerous kabisa.
Lazima tusaidie Kenya. Nikimalizia Mr. President, Mr. Speaker, I'm sorry.
Wahindi is so very dangerous.
Okanga, wacha nimalizia.
Wahindi ndio dangerous.
Nikimalizia wewe nyamaza ba.
Menyamaza.
Nikimalizia hiyo mambo ya Mount Kenya, mimi kama Kennedy Songa Songa, mimi namwambia watu Mount Kenya kama wanaweza kuwa kitu kimoja. Though saa hii kijana yao alitolewa, kusema tu kweli, na huyu mtu anasikia vibaya sana.
Gachagua. Gachagua alisega.
Eyawa.
Hakuna kitu mbaya kama mtu umekosana na bibi yako kidogo, na hata huyu bibi hujakubali amekuacha, alafu next time unaona mtu anatembea na yeye tena ni ndugu yake. Wewe unadhani Gachagua anasikia aje? Na tena nani Kindiki anakula tu hapo anasema, "Ai Kindiki." Na Gachagua anaona kwa TV yake.
Hakusema hivyo, alisema
Hata kama alisema hivyo, hiyo kitu iliuma watu wa Mount Kenya sana. Lazima turudi pale, hata kama ni Nyeri, mimi nitakuwa hapo. Lazima niende huko Nyeri tuangalie vile Mount Kenya itarudi kitu kimoja.
Ni ukabila ndio walikuwaga nayo.
Okay, wewe si ukabila, nyamaza.
Walikuwaga na ukabila.
nani, nyamaza bwana.
Nikimalizia nasema hivi, kusema tu kweli, hao watu wamepigania Kenya. Hata sisi kama Wajaluo tumepigania Kenya, lakini saa hii hatutaki ukabila. Mambo ya unasema Jaluo, unasema Mkamba, unasema Mkale, unasema Kikuyu, tuachane nayo.
Eyawa.
Artist wote tuungane.
Hao watu wameturuli ya kutosha.
Wazege.
Kusema tu kweli, Ruto mimi ameniweka kwa kona, sijui kama kumeweka kwa kona.
Mimi niko kwa kona.
Wacha Ruto aende nyumbani, hata kama atachukua nani aweke running mate, atoe baba yangu kaburini aweke running mate, achana na yeye akufe tu hapo.
Kwa kona. Hauko kwa kona na unauza hapa uji.
Mungu ndiye anajua reason why alikufa mapema.
Nani?
Eyawa.
Nasema kama utatoa baba yangu kaburini Peter Songa aweke running mate, bwana huyo jamaa awache tu baba yangu aproceed na kukufa pale, angoje second coming of Messiah.
Eyawa.
Mungu ndiye anajua reason why alikufa mapema.
Sawa.
Nasikia watu wanasema leo ati Raila anafanya nini? Anaenda kuongea na watu Addis Ababa.
Anaongea.
Bwana Raila anaenda kuresign.
Eyawa.
Raila kuwa yuko kwa race. Raila yuko kwa race. Wewe utangoja kitu utaumia ukitoka hapo.
Hii ni maajabu.
We.
Hiyo ni maajabu.